Israel Patrick Mwenda.
Israel Patrick Mwenda ulitamani awe mkweo.
Natamani awe mkwe wangu. Kwanza yule kijana bado mdogo, alafu anapocheza sio kawaida.
Hebu tuangalie kesi ya Haji Sunday Manara, moja ya wasemaji wa klabu ya Da Young African. Amegewa faini ya milioni 20 na adhabu ya kutojihusisha na mpira. Wewe kama wewe unaichukulia vipi kwanza hii adhabu ambayo amepewa?
Hiyo ni haki yake. Mtoto akililia wembe mpe. Na yeye kalilia wembe kapewa. Afadhali angetukanana na mashabiki, kwani kwenda kutukanana na kiongozi, anaenda kumtukana yeye amrudishie.
Lakini wanasema pale hapakuwa na matusi.
Si tuliona clip ya matusi na wanajibizana.
Sasa unaamini kwamba uliamini vipi kwamba yale ni matusi mpaka kumpa adhabu ile?
Afadhali ndo maana nikakwambia afadhali ingekuwa anatukanana na raia Uswahilini hivyo, wa mashabiki tu wa nini kweli. Hapo kweli. Tunasema haya sio matusi. Lakini sasa alikuwa anashindana naye ni mkuu wa kitengo, ndo maana haki yake.
Wapo watu ambao wanaamini kwamba adhabu wamepewa ameonewa kwa sababu rais ndiye mtu ambaye alikuwa amegombana naye. Baada yake adhabu ilibidi wapewe wote watu wawili. Manara amegewa adhabu kwa kugombana na rais, ila rais naye alikosea, alivunja sheria kwa kugombana na mwananchi wake. Hii wewe unaionaje? Je, kweli rais naye hakuwa na kosa?
Hajakuwa na kosa. Unategemea nani kaanza ugomvi pale? Kwa hiyo wao hata mahakamani, mkifikishwa mahakamani, nani alianza? Sijui huyu kamtukana huyu, kamtukana huyu, nani alianza? Alomfuata mwenzake ni nani? Ukionekana wewe ndio ulomfuata mwenzako, wewe ndio mgomvi, haya unawajibika.
Lakini Babla yeye alifanya kosa kama lile, tena yeye alitukana, lakini aligewa adhabu ya 500,000, yeye milioni 20. Unaichukuliaje tofauti iliyopo?
Babla sijajua kama katukana na nani kwa sababu sijaingia mtandaoni.
Babla alichelewa kufika uwanjani baada ya kuzuiliwa kwamba umechelewa. Inasemekana kwamba alitukana tusi kwa kutukana wale watumishi wa TFF. Kwa adhabu ile, kwa kosa lile aligewa adhabu ya shilingi 500,000 na alilipa. Lakini Manara yeye anasema hajatukana, ina maana kwamba matusi sisi hatujasikia. Matusi hajasikika, lakini amegewa faini ya milioni 20.
Kwanza Babla hukumtendea haki. Ile ilikuwa inatakiwa yeye aingie. Matokeo yake wao wakamkataza asiingie na familia yake. Labda kitu hicho ndio kilimuuzi, labda ndio kama kaongea tu kidogo, huyo akatoka zake, hakukiuka. Huyo akaondoka zake, hakuingia. Akatoka, hakuingia.
Kumekuwa na kina mama wengi sana hawajihusishi na masuala ya mpira. Watu wengi wanaamini kwamba mpira ni uhuni. Wewe unaichukuliaje?
Hapana, mpira sio uhuni. Mimi napenda mpira mpaka basi. Napenda mpaka basi. Tena napenda hadi kusafiri na safiri.
Unapokuwa umesafiri nyumbani inakuwaje?
Nyumbani naacha familia yangu safi.
Baba,
Bahati mbaya sina baba.
pole sana.
Asante.
Bwana, huyu alikuwa ni mama kutoka kwenye tawi la Ungindoni, moja ya matawi ya klabu ya Simba ambayo anapatikana hapa hapa Kigamboni. Naam, mbele yako ni moja ya washabiki wa Simba Sports Club ambao wanapatikana kwenye tawi la Ungindoni, tawi moja lililopo maeneo ya Kigamboni. Ni mwanamama, kwa mara ya kwanza tunakwenda kuzungumza na mwanamama mwanashabiki wa Simba kindakindaki. Alichokuwa nacho tutakizungumza, mwisho wa siku tutakisikia. Mama, heshima.
Mzuri vipi yale?
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema kabisa. Watanzania wanakutazama sasa hivi, wanatamani wafahamu kwamba wanamtazama nani.
Wananitazama Azmara Mohamed Lindo, natoka tawi la Ungindoni New City Zone Kigamboni.
Naam, kwa usajili ambao mmeweza kufanya klabu ya Simba au wameweza kufanya klabu ya Simba kuelekea msimu ujao, wewe binafsi unaiona wapi Simba ya baadaye?
Simba ya baadaye itakuwa nzuri sana. Maana itatufuta kilio chetu tulichokuwa tunalia msimu ulioisha. Tulilia kilio kikubwa, tulikuwa na huzuni sana. Lakini kwa usajili waliofanya mwaka huu Simba ni hatari. Kwanza tunaanza na tarehe 13.
Ndio.
Alinakufa jitu.
Ndio. Tarehe 13 linakufa jitu.
Baadaye jitu taifa pale kwa mzee wa Lupaso.
Yanga anakufa manake.
Yanga anakufa. Si chini ya goli 3 4 au na kuendelea. Mbele huku kuna Utala, kuna Sako, akiharibiki kitu.
Wewe kwa sajili ambazo umefanya, labda mchezaji gani ambaye kwa kweli ndio kipenzi kabisa unasema mimi natamani nimuone mchezaji fulani?
Kwa vile bado sijawaona, lakini wale walioisha wale na watamani sana.
Kwanza kwa wale walioisha, labda nani alikuwa kipenzi kwako wewe akiwa anacheza wewe unafurahi kabisa yani?
Banda akiwa anacheza na Fly na huyu nani Rasta yule Dennis alikuwa anaupiga mwingi sana.
Kibu Dennis. Ndio. Zaidi ya Mama Samia.
Alikuwa anaupiga mwingi, ila isipokuwa ndo katika umaliziaji tu kuna kitu ambacho ndio kile kinamkosesha, lakini kwa anacheza vizuri. Kibu Denis alikuwa anacheza vizuri sana.
Kwa hiyo labda kwa Simba ambayo imepita na Simba ambayo imepatikana sasa hivi, ulikuwa unashauri labda vitu gani ambavyo viongezwe ongezwe baadaye kwenda kwa na mavikombe vingi sana vikaja Simba?
Sana sana washambuliaji. Kule kwenye mbele kule ndo kwenye data, lakini huku nyuma kote kama mchezaji huyu Shomari Kapombe, yule yuko vizuri sana. Lakini anaanza chini huku, anaenda mpaka juu kule. Anamaliza yeye.
Ikitokea labda una mwanao mwanamke ulitamani umuozeshe nani kwa pale Simba? Mchezaji gani upo tayari umpe mwanao bure?
Katika wachezaji labda na Patrick.
Nani?
Patrick.
Patrick.
Israel Patrick Mwenda.
Israel Patrick Mwenda ulitamani awe mkweo?
Yaani natamani awe mkwe wangu. Kwanza yule kijana bado mdogo, alafu anavocheza sio kawaida.
Kuna mtu anaitwa Morrison, alikuwa kwenye klabu ya Simba, kwa sasa ameenda klabu ya Yanga. Wewe kwanza umeumia vipi kumkosa huyo mchezaji?
Mimi kwa upande wangu sijaumia kwa sababu yule visa kaanza muda mrefu sana. Kila siku akawa anaigharimu timu. Mara wamelipa faini hapa, mara wamelipa faini hapa. Kila akiambiwa haonekani kama anaelewa nini, basi kwa vile kaenda bora tu aende.
Aumii, lakini aliwasaidia kuna baadhi ya mechi, hasa zile mechi za shirikisho aliwasaidia.
Katusaidia sana, zaidi ya sana katusaidia, lakini sasa anakuja kuigharimu timu. Kutusaidia katusaidia sana. Mchezaji ni mzuri tu, bonge la mchezaji. Ni mchezaji mzuri tu, lakini sasa hana sijui ana kimdudu gani ambacho kinakuja kinamshawishi ili afanye vibaya. Alafu anarudi kwenye mstari.